Hapa tunakutana na mwamba akiwa ameingia chumbani kwake na kufumania. Akaanza kumuita, Izuna, Izuna, rudi hapa, rudi. Huku tunamuona aliyefumaniwa anakimbia. Hii ni Mentalix Recaps, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata recap zetu. Movie yetu leo inaanza tukimuona bidada akiwa na mawazo sana. Inaelekea kuna kitu kinamsumbua huyu. Kisha baada ya hapo mwanadada huyo aitwaye Benita tunamuona akiwa sebleni na mpenzi wake anaitwa Hilary. Lakini Benita bado anaonekana yupo kwenye msongo wa mawazo sana. Hata sijui ni nini kinamsumbua. Pia tunamuona Chef Kuka akiandaandaa chakula mezani. Na wakati huo mchizi yupo bize sana mtandaoni. Huku tunamuona Benita akimkata jicho kichizi Hilary kama amemkasirikia hivi. Sasa hapa Benita amekasirika, mchizi anafurahia tu mtandaoni. Sasa sijui yupo Facebook, TikTok au Mentalix anafuatilia recap, mimi sielewi. Akaanza kusema da, mtandaoni kuna vitu vya kuchekesha sana. Emcheki. Na wakati huo mtu anayemwambia aangalie bado anaendelea kumkata jicho tu. Baada ya kumaliza kula, tunamuona mchizi bado akiwa amekomaa sana mtandaoni. Mke wake akamwambia, "Hani, nataka tuongee. Unataka kuongea na mimi?" Bidada akamjibu, ndio. Okay, unaweza kuniambia kuna shida gani? Nataka tuongee juu ya maisha yetu kuhusu tendo la ndoa, maana naona ni swala ambalo halikusumbui kabisa yani. Kwani kuna changamoto yoyote? Maana mimi kwa upande wangu naona nakutimizia kile ambacho napaswa kukutimizia kitandani, labda kama kuna kingine. Benita akamjibu, kwa nini unakuwa mbinafsi sana? Unajali hisia zako tu, lakini mimi wala unijali. Tunaona mchizi akimjibu, haya yote yanatokea wapi? Upo serious na unachoongea kweli wewe? Ya, nipo serious. Kwa nini unasema hakuna shida yoyote wakati mimi naona hauniridhishi kimapenzi? Nimekuwa nikikwambia mara kwa mara swala hili, lakini hautaki kabisa kutafuta suluhisho. Acha nikwambie, hauniridhishi. Yaani wewe unapofanya na kumaliza tu, unaona hamna haja ya mimi kunifikisha kabisa yani. Kumfikisha wapi tena? Ila kusema kweli bidada inaelekea anamwelewa sana mchizi, maana ni ngumu sana kwa wadada kuambia wapenzi wao swala kama hili. Ngoja tuendelee tu. Hapo sasa tunamsikia Benita akimwambia, inabidi umuone daktari. Samani, unamaanisha nini kusema nikamuone daktari? Kwani mimi ni mgonjwa? Benita akamjibu, sio mpaka uumwe ndio ukamuone daktari, ila kwa swala hili ni lazima ukamuone dokta. Anayetakiwa kumuona dokta ni wewe na sio mimi. Sawa, hamna shida, nitamtafuta dokta. Kisha Benita akaondoka. Basi asubuhi na mapema tunamuona Benita akimtafuta Chief Kuka. Iko, umemwona Izuna? Hapana, sijamuona bosi. Yaani sijui hata yuko wapi, maana nimemtafuta kila mahali sijamuona. Ila madam, unajua hawa watu wenye vigugumizi hawa, akili zao wanakuaga kama mazombi vile. Nyamaza. Hivi wewe mwenyewe unajiona umekamilika sio? Benita akaona bora aondoke zake. Ikumbuke kwamba Izuna mwenyewe anazungumziwa na kigugumizi. Kumbe mchizi alikuwa chumbani bwana, na tunamuona anajipaka zake mafuta. Baada ya kumkosa mchizi nje, mara mlango unafunguliwa. Kamchungulia bwana. Baada ya hapo Benita akaondoka kwa spidi sana, huku akimwacha mwanetu na maswali mengi sana kichwani. Hey! Nilidude gani nimeliona? He, kweli wanaume hawajaisha. Alafu yupo humu humu ndani. Hapa tunakutana na Izuna. Da, ila mchizi tukimuita Izuna naona kama tunamuonea. Acha tumuite tu Atasa. Basi akawa anaandaa msosi pale. Lakini leo Benita sura yake inaonyesha kama vile ana furaha sana. Yaani ni tofauti na mwanzo wa movie yetu alivyokuwa. Wewe Atasa vipi, upo sawa kweli wewe? Ndio bosi. Mbona unaonekana kama hauko sawa? Hebu muangalie Benita, unamuonaje? Yes, anaonekana kama hayuko sawa kweli. Si ndio? Wakati wanamuongelesha Izuna alikuwa amefura kichizi yani. Wakati huo tunamuona Izuna aka Atasa katulia zake jikoni. Benita akaingia jikoni akawa anaongea naye. Samani sana kwa kilichotokea asubuhi. Sikutakiwa kuingia chumbani kwako bila kubisha hodi. Samani sana. Sawa, nimekusamehe. Unasema umenisamehe na hautaki kabisa kuniangalia usoni. Madam, kusema ukweli sijakusamehe. Atasa naye. Sasa umesema umenisamehe, alafu sasa hivi unasema hujanisamehe. Kwani unanionea aibu au? Benita akamwambia, ila kusema ukweli una vitu vyangu. Bidada akaamua kufunguka kabisa. Hapa tunamwona mchizi akishangaa sana. Yaani kama helewelewi hivi. Yaani sipati picha kama angekuwepo mtu fulani hivi. Samani bwana, samani sana Izu. Akamwangalia kwa sekunde kadhaa kisha akamwambia, mpishi mzuri. Akacheka na kumwambia, lakini you are so big. He, so big. Kisha Benita akasepa zake huku akifurahi sana. Siku ya pili tunamwona Benita amemfuata mchizi jikoni. Naweza nikakusaidia? Huyu mchizi ana kigugumizi bwana. Sasa akawa anamjibu, madam usijali, nitapika tu mwenyewe. Au kuna tatizo? Yes, siko sawa kabisa Izuna. Izuna akamjibu, sasa kama huko sawa si bora uende hospitali? Izuna, hebu nielewe basi.
Wewe ndiye mwenye suluhisho la matatizo yangu. Sasa Benita ameona kwamba mchizi ndio mwisho wa matatizo yake, maana mume wake anamchanganya tu, sometimes yuko busy sana na simu na hata wakiwa ulingoni kimoja chali. Kwa hiyo hapa anaona ndio mahala sahihi pa kumalizia haja zake. Wakati huo tunamwona Benita anamsumbua sana tasa wetu Izuna, nipe basi hata nishike kidogo tu, kidogo. Hapa Izuna analalamika tu, inaelekea hii michezo hajawahi kufanya kabisa. Mara wakawa wanakimbizana, madam madam, mpaka mchizi anapiga magoti, huku Benita naye anamwambia mimi sikutaki wewe, naitaka hiyo tu, kidogo tu, kidogo. Shida nini? Hivi dada zetu huwa mkibanwa mnakuaga hivi kweli? Hebu comment hapo tujue. Tunaona bado anakimbizana. Benita akamuuliza, sasa unakimbia kimbia nini? Ina maana hujawahi kufanya wewe? Anasema ndio. Kumbe kweli bwana mchizi hajawahi kufanya hata siku moja. Benita haamini, akamuuliza ina maana hujawahi kufanya kabisa yani? Da, hii siku ilikuwa ngumu sana kwa Izuna. Hapa tunamwona Benita akiwa anakumbuka yale maneno aliyoambiwa na mumewe kuwa yeye ndo mwenye tatizo, inabidi atafute daktari, na inaonyesha kwamba yale maneno yalimuumiza sana. Sasa leo Benita akiwa zake chumbani alimwita Izuna. Mara ghafla tunasikia mlango unagongwa. Madam, ingia ndani. Madam, nimekuambia ingia ndani. Mchizi akaingia, kisha akamwambia mchukua hayo mafuta hapo kwanza. Yako wapi? Benita akamwambia wewe ni kipofu. Mchizi akaangalia kushoto kwake kisha akaenda kuchukua mafuta. Izuna akaanza kuuliza, madam, haya mafuta ni ya kupikia? Benita akamjibu ndio, kapikie mayai. Okay. Emrudi hapa. Yaani mwamba muda wote anawaza kupika pika tu, hajui kama kuna muda mwingine watu wanataka wapikwe wao. Njoo kitandani. Umesema? Benita akamwambia nimekuambia njoo kitandani, weka mguu wako hapa na mwingine huku. Mwanetu tunamuona akiwa ameshika futa lake mkononi, alafu elewi hata afanyeje. Kisha tasa wetu akasimama juu ya kitanda. Benita akamwambia chuchumaa. Mwamba bila hiana akachuchumaa. Benita akamwambia huna akili kabisa wewe, weka magoti chini. Mchizi alikuwa mbishi, lakini mwishowe akashuka. Kisha Benita akamwambia kazi iendelee. Ah, nikaendelee na kazi. Asante madam. Emrudi hapa. Nimekwambia toa hiyo nguo yangu ya juu. Yaani leo zilikuwa lugha gonga na kinoma yani. Izuna akafanikiwa kuchomoka. Yaani Benita na kazi kweli kweli. Hapa tunamwona Benita akiwa zake sitting room. Mara akamuona Izuna amepita. Akamuita Izuna. Baada ya mchizi kufika, Benita akamwambia unaweza kukaa. Kwa nini kae? Nataka tusherekee pamoja. Leo ni anniversary ya ndoa yangu. Oh, hongera sana. Na Mungu ailinde ndoa yenu. Amen. Sasa hapo mchizi anampa baraka kama zote vile Benita. Lakini Benita yeye anaitikia tu amen. Huku anafungua chupa la pombe kali. Izuna akamwambia madam, lakini mimi sinywi. Upo serious? Ndio madam, mimi nakunywaga vinywaji laini tu kwa sababu kichwa changu hakiwezi kubeba pombe. Inaelekea Benita leo amekusudia kabisa kupata penzi la Izuna, na ndio maana anamlazimisha mchizi kunywa pombe. Benita bado anamvuta mwamba ingie kwenye mfumo, huku anamsogelea karibu kama kawaida yake. Sasa Izuna baada ya kuona anasogelewa sana, akaamua kuhama kiti kabisa. Lakini Benita akaona pia haitoshi, akaamua kwenda kumkalia kabisa na kisha akamlazimisha kunywa pombe. Hii ni dawa nzuri sana. Basi Izuna bwana leo kalewa chakali mpaka akabebwa na Benita mpaka chumbani. Baada ya pombe kukata, Izuna akashtuka. Niko wapi hapa? Madamu, uliiona? Najua hujawahi kufanya hata mara moja, lakini wewe ni mtamu kupita maelezo, alafu haichoki. Mwamba akaanza kulia. Kiukweli sijawahi kuona mwanaume akilia kwenye jambo kama hili. Wakati mlinzi wa getini akiwa anapita-pita zake, mara akasikia milio, akaamua kupozi kwanza ili asikie vizuri. Akaona haitoshi, ikabidi achungulie kabisa. Leo tunamuona Benita akiwa na furaha mno, Mixa kumlisha mume wake nini, yani mpaka Hilary haamini. Sasa mchizi akawa anamuuliza, bebi vipi leo, mbona unaonekana una furaha sana? Kuna kitu kimetokea au? Benita akamjibu, niko na mume wangu, kwa nini siwe na furaha sasa? Mume wake akamjibu, sasa ndio furahi vyote hivyo, sijawahi kukuona siku nyingi ukiwa na furaha kama leo. Benita akamjibu tena mume wake, ndio nina furaha, lakini pia nafurahia hiki chakula. Baada ya msosi ukafika wakati wa kulala sasa. Mchizi leo anaomba gemu, lakini Benita hajisikii kabisa kufanya. Nadhani tunajua kilichomtokea mchana ni kitu ambacho kimempelekea sisi kabisa hamu ya tendo la ndoa na mume wake. Kiukweli kazi ipo. Emtoa mkono kwanza, sasa hivi nimechoka na kuahidi kesho tutafanya kweli vile, okay? Kisha akamkisi. Usiku mwema. Leo Hilary ataikula kwenye ndoto. Baada ya asubuhi kufika, tunamwona Benita akimuuliza Hilary, mbona leo huendi kazini kabisa? Hilary akamwambia, nilijua utafurahi kwamba leo sitatoka kwenda kazini, mbona kama ufurahi? Benita akamjibu, ndio nina furaha sana kukuona nyumbani, ila ni vizuri zaidi ungeenda kazini ili kuimarisha uchumi wa familia yetu. Mchizi kashindwa kuimarisha uchumi wa kitandani, leo kaambiwa aimarishe uchumi wa familia sasa. Emjo. Okay sawa, nitaenda kazini usijali. Bidada kafurahi kweli. Tunajua kitakachotokea humu ndani baada ya mchizi kwenda kazini. Tuendelee. Sasa leo bwana tunamuona Eko akimfuata Izuna huku akimwimbia kinafiki. Basi Izuna Izuna.
Izuna, Izuna. Sasa mchizi akawa anaimba huku huku anamcheka mshikaji, kisha akamwambia, baba mwenye nyumba huyo, unachovya tu. Izuna akamuuliza, mbona sikuelewi wewe? Na kuona unajibwedea tu siku hizi. Ama kweli ulemavu sio ugonjwa, kazi kufanya tu kuongea vizuri. Sawa, mimi na kigugumizi, mbona wewe wote nywele miaka yote hiyo? Kama sio ulemavu ni nini huu? Acha hasira basi, ila sema mimi nimefurahi umechovya, na usilegeze kamba, shikilia hapo hapo. Yaani wewe ni master wa kulenga. Acha ufufufala ujue, nitakuweka makofi au nikupige bakora. Mimi mtoto wa kiume, bakora kampige madam bwana. Hapa tunamuona Izuna akiwa ameagizwa juisi na Benita. Baada ya kumpa juisi akawa anaondoka zake. Benita akamwambia, wewe rudi hapa, hii sio juisi niliyokuagiza Izuna. Mchizi akamjibu, hii ndio juisi ambayo nakutengenezea kila siku. Msikilize Benita anachomwambia tasa wetu. Juisi niliyokuomba ni juisi inayotokea hapa. Jamaa na kigugumizi chake akaanza kujitetea. Madam, hapa hakuna juisi, ni mkojo tu ndio unaotoka hapa. Nahitaji fresh juice Izuna. Juisi ninayozungumzia ni juisi ambayo ukiwa unaitoa lazima mapigo yako ya moyo yaende faster. Na ipo hapo. Izuna sasa akaanza kulalamika. Madam, mimi sitaki bwana. Siku ile si ulisema mara moja tu. Sasa hivi unaanza kuniambia masuala ya juisi. Ndiyo nilikwambia mara moja tu, lakini leo nataka tena sasa. Izuna, umekiona ulichokibeba lakini imekuwaje umebeba vitu vizito kuliko mwili wako? Yaani huyu mwamba anavyolazimishwa leo, hajui kama kuna wauni wanaitafuta hii chance kichizi yani. Wakati Izuna analalamika, Benita akaanza kumwambia, yaani wewe endelea tu kuniletea mapozi, ila ujue kwamba picha na video zetu wakati tukiwa tunafanya ninazo. Sasa wewe endelea kukataa, nitamuonyesha bosi wako, tuone nani ataingia kwenye matatizo. Basi baada ya mchizi kuambiwa hivyo na kuonyeshwa, akaanza kuomba msamaha kwa kupiga magoti. Benita akasimama akawa anamwambia, nyanyuka twende chumbani. Haya, ongoza njia. Ngoja niangalie jikoni. Wewe nimekwambia chumbani kwangu. Da, sasa leo majira ya usiku wa manane, baada ya mchizi kuomba kwa muda mrefu, leo akapewa bwana. Ila mke wake bwana hata afili chochote yani. Huku mchizi upo bizi anaendelea kukaza. Muone, muone. Nilitamani kuwekea hata kidogo tu, ila sasa mchizi hajamaliza hata dakika moja. Basi baada ya mchizi kumaliza mchezo na nguvu zake za chipsi, hapa tunamuona akimwambia mke wake, inabidi tulale. Benita akaanza kuwaka, akawa anamwambia tulale au ulale. Wewe umeshamaliza haja zako, lala. Naomba niache. Mimi naomba nilale mke wangu ili kesho niwahi kazini. Nikirudi tutaendelea. Benita akawa hataki kuguswa kabisa. Wakati mchizi akiwa amepitiwa na usingizi kwa kuchoka, hapa tunamuona Benita akitoka chumbani kwake huku akiwa ananyata na kwenda kwa Izuna. Huku nako Izuna akiwa anajiandaa kufanya zake maombi, mara anasikia mlango unagongwa. Ikabidi aende kuangalia, kisha akauliza nani? Ile kwenda kufungua kumbe ni Benita. Izuna akamuuliza, Benita, una shida gani? Mbona unataka kuniletea matatizo usiku wote huu? Vipi sasa kama bosi akija itakuwaje? Lakini Benita akaendelea kumlazimisha mchizi bwana. Akawa anamwambia tunafanya kimya kimya tu. Da, ila mchizi ana mtihani mzito sana. Akiangalia huku kazi, huku mke wa bosi anamtaka. Basi ndio hivyo tena, Benita kafosi jambo lake lifanyike wakati mchizi hataki. Ona sasa anachomfanyia mwamba. Kilichoendelea hapo mimi sijui, jamaa mwenyewe ndo anajua. Cha kushangaza leo tunamuona Izuna akiwa amejiachia sana. Yaani ni kama vile ameamua kuingia kwa miguu miwili kwa Benita. Hapa wananyoshana, sijui ni juisi hii au ni tungi, mimi sielewi. Na hapa tunawaona wakiwa jikoni. Benita anampa kampani mchizi wakati akiwa anapika. Mixa kulishana kwa mdomo nini. Du, kweli kila kitu kinahitaji muda tu. Izuna amebadilika kama sio yule ambaye tunamjua. Sasa siku inayofuata Izuna kaamua kumtimbia Benita mpaka room kwake, yaani bila woga wowote. Baada ya kufika Benita akamuuliza, we vipi? Kwani nimekuita? Mchizi akamjibu, nimekuja mwenyewe tu. Imekuwaje mpaka umeingia chumbani kwangu sasa? Msikilize Izuna sasa. Aisee, niwe muwazi, nimekufuata kwa sababu ya mambo mazito yanayonitokea, nashindwa kuelewa kabisa. Hapa Benita anamuuliza, unamaanisha nini? Yaani kiukweli muda wote na kufikiria wewe tu, yaani natamani kuwa karibu na wewe kila saa. Mwanetu kashaanza kuupenda mchezo. Hapa anamwambia na mimi nataka tuwe tunafanya kila siku. Benita akamjibu, asante Izuna, nadhani siku hizi utakuwa unajua cha kufanya. Baada ya hapo mwamba akajiongeza, akakamatia uno shwa mpaka kitandani. Hapa tunamwona Hilary akimpapasa mke wake, lakini mke wake anaona kama usumbufu vile. Kumbe bwana Izuna kanogewa na michezo, kaenda mpaka mlangoni kwa Benita. Hapa tunamuona amesimama akisikiliza kinachoendelea ndani, na hapa amechukia kichizi yani. Akawa anafikiria kitu gani afanye ili kuharibia pozi, akaona bora agonge mlango. Mchizi akauliza, nani anagonga? Ni mimi bosi. Izuna, huu sio muda wa kuongea na wewe bwana, tutaongea kesho. Hapa anasema it's a good time, yani akimaanisha ni muda mzuri wa kuongea. Nimekuambia nimepumzika na mke wangu, sio muda wa kuongea na wewe. Huu pia ni muda mzuri bosi, kwa sababu kuna kitu cha kuweka sawa. Akisikia makisi anazidi kugonga mlango, mwamba ikabidi atoke kumsikiliza. Aisee, Izuna chenga sana. Mchizi akamuuliza, kuna shida gani? Bosi, viungo vyote jikoni vimeisha, hakuna nyanya, hakuna mafuta, na pia hakuna vitunguu. Benita alikuwa na wasiwasi sana, alijua Izuna atamwambia kila kitu mume wake. Izuna, una akili timamu kweli we? Umenigongea kwa ajili ya hivyo tu? Nikikupa hela sasa hivi utaenda kuvinunua? Siendi bosi, sasa hivi ni usiku sana. Umeangalia muda lakini najua ni saa ngapi, lakini lazima nikutaarifu mapema. Jamaa kaanza kudata. Mchizi akaona bora mtimue tu. Asubuhi tunamuona Benita akimsindikiza mume wake Hilary kwenye gari kwa ajili ya kwenda kazini. Baada ya Hilary kuondoka sasa, Eko akamfuata mke wa bosi, madam, madam, nadhani uko sawa. Niko poa, ila nataka na mimi unipe kama unavyompa Izuna. Benita akaanza kuwa na kigugumizi naye. Una maana gani? Madam, yani nataka na mimi muwe mnaniwekea wali na maharage mengi mpaka yamwagike mwa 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 mwa. Eko, Eko na vituko wewe. Kisha Benita akaamua kuondoka zake, ila Eko kamkata jicho hilo. Iko anasema inawezekanaje mtu mwenye kigugumizi asaundishe mzigo kama huu alafu ukamuelewa? Huyu Izuna itakuwa mchawi huyu. Sasa Benita alivyoingia ndani akamkuta Izuna anaosha vyombo. Ile kumshika mwamba akakasirika kweli yani. Vipi mbona hivi tena? Mwamba akaanza kulalamika sana hapo, akimwambia mimi sipendi unavyokaa muda wote na wewe mume wako. Jana umelala tu, nimekuja kugonga hata hujatoka kuniona. Sawa hujakuja, basi ungekuja hata chumbani kwangu. Sipendi hiyo tabia. Atasa akapewa lift, anataka kupiga na honi. Yaani anataka ajimilikishe kabisa ni mke wa bosi wake. Benita akawa anamwambia, yule ni mume wangu wa ndoa. Sasa nikiweka wazi sana mahusiano yetu mimi na wewe, atajua. Izuna akawa anasema, kwa hiyo kipindi cha nyuma ulivyokuwa unanisumbua nadhani asingejua. Nataka nipeane zamu. Leo unalala kwangu mpaka asubuhi, kesho yake unaenda kwake. He, Benita kashangaa sana. Sijui hata alimpa nini huyu mshikaji, maana amezama ghafla kweli yani. Sasa bwana, wakati mchizi akiwa amekasirika akategesha mdomo ili Benita amkisi. Hapa anamwambia nasubiri tu nikisi. Basi Benita akamkisi. Sasa kutokana na sauti za purukushani hapo jikoni, Eko akawa anasikia sauti sauti fulani hivi. Akasema o o o o o o, huyu lazima atakuwa Izuna huyu. Ikabidi anyate ili aende akapige chabo. Kufika bwana akamshuhudia mchizi anatoa sauti za ajabu kweli yani. Hata sijui hapa alikuwa anafanywa nini. Sasa Iko akatoa sauti, he! Izuna na Benita wakashtuka. Eko akarudi chapo alipokuwa amekaa. Benita akamwambia Izuna, ngoja nikaangalie nje, inaelekea kuna mtu. Muone Izuna sasa. Wewe tulia, lala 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 bwana. Benita akaenda mpaka kwa Iko, akamuita wewe. Mchizi kajilalisha na kumwamsha, imekuwa kazi. Ghafla akashtuka, madam, umelala tangu saa ngapi hapa? Madam, na hapa kweli vile sijasikia chochote. Hili dishi kweli yani hapa anaulizwa hivi anajibu vile. Hapa Benita nadhani ameshajua kama mchizi kasikia, ila anajifanya sungura tu. Benita akaamua kuondoka zake. Msikilize Iko sasa. Ah, makweli huyu ni mtu wa kazi. Izuna anabofya na kupiga tu. Usiku mnene mchizi analalamika tumbo. Aisee, nahisi tumbo langu alipo sawa kabisa. Hiyo siku Hilary aliendesha sana. Wakati Hilary akilalamika kwa sauti chooni, Izuna alikuwa yuko nje akifurahi kichizi yani. Kumbe sasa Izuna alimwekea Hilary kitu kwenye juisi. Baada ya kuona misheni yake imekamilika, akaamua kurudi chumbani kwake akiwa anachekacheka tu. Da, huyu mwamba kwa hapa alipofikia hashindwi hata kumwekea mchizi sumu, maana sio kwa wivu huu aliokuwa nao. Sasa leo mchizi amepata safari ya kikazi. Benita akamuuliza utakaa huko kwa muda gani? Hilary akamjibu kama wiki 3 hivi. Lakini mke wangu si tulishaongea kuhusu hili? Benita anamjibu anamwambia ndiyo tulishaongea, lakini baby hatujawahi kukaa mbali mbali kwa muda wote huo. Wiki 3 jua ni nyingi sana. Relax mke wangu. Issue ni kwamba siwezi kuikwepa hii safari. Ni lazima niende. Benita akawa anajifanya kama vile anaumia mshikaji anaposafiri, kumbe moyoni ana furaha kama yote. Hapa Hilary ametoka nje na waaga na wafanyakazi wake. Anaongea na Izuna sasa. Hakikisha mke wangu unampa chakula kizuri tena kitamu. Sitaki kuja kusikia shida yoyote upande wa chakula. Wakati Izuna akiwa anaongea kwa shida, Eko akadakia, acha maneno mengi, sema sawa bosi. No, no problem sir. Akamwambia na Iko, nataka uhakikishe usalama wa hapa nyumbani unaimarika vizuri. Pia wewe sitaki kusikia shida yoyote ya kiusalama. Hakikisha geti linafungwa muda wote. Basi Benita akamwaga mume wake pale, huku Izuna akiwa akakunja sura huyo. Yaani mchizi yupo serious na penzi la mke wa mtu. Kuonjeshwa kidogo tu mchizi kachanganyikiwa. Basi Izuna akaamua kumzingua Iko, ila watu wenye kigugumizi huwa wanakuaga na hasira sana. Wakati Izuna akilumbusa chumbani na mke wa mtu, Hilary akarudi chapu, kuna faili amelisahau bwana. Da, sasa sijui itakuwaje. Ile kufika mchizi akapiga honi, Iko akafungua geti. Mchizi akazama hadi ndani. Kwema bosi, nimesahau faili muhimu sana. Ile mchizi kuingia chumbani tu akakutana na faili tofauti na alilolifuata. Bila VPN huwezi kulidownload. Du, hajaamini macho yake. Izuna, Izuna, rudi hapa, rudi hapa. Mchizi kawaka sana.
Izuna, nilikuajiri uje unipikie, ila umeamua kumpika mke wangu sasa. Labda usiishi Lagos, nitakutafuta na nitakukamata tu. Msikie Iko sasa. Akaanza mikwara, Izuna nikikukamata lazima kigugumizi kikuishe Iko. Hilari anamuuliza mke wake, umefanya hivi kwa muda gani? Nijibu. Benita akamjibu miezi 4. Miezi 4? Umenichiti na mpishi wangu kwa miezi 4 ndani ya nyumba yangu, tena kitandani kwetu. Yaani sitarajia hata kusikia ukiniomba msamaha kabisa. Mchizi aliongea sana. Mwishoni mchizi akamwambia paki vitu vyako uondoke ndani ya nyumba yangu. Benita akamwambia wewe ndio chanzo, kama ungeenda kwa daktari ukapatiwa utatuzi, unadhani angefikia huku? Kwa upande wa tendo la ndoa nilikuwa sifurahishwi kabisa. Sex? Kwa hiyo ujinga huu ni kwa sababu ya sex? Maisha yako yanategemea sex? Hapana, ila mapenzi ni sehemu muhimu sana kwa wanandoa. Toka kwenye nyumba yangu ukakaa na yule mpuuzi mwenye kigugumizi asiye na mbele wala nyuma. Sawa, nitatoka, ila huyo unamsemea kwamba ana kigugumizi yupo vizuri kitandani kuliko hata wewe. We mpuuzi unasemaje? Unadhani sijui unaonichiti nao? Na wajua vizuri tu. Kuna Sandra, najua kuhusu Vivian, unadhani sijui? Umenichiti sana mpaka ukaniletea gono, au kwa sababu nilikaa kimya sikuongea chochote? Na najua kila kitu kuhusu mtoto wako Collins mwenye umri wa miaka 2. Ulinichiti ukiwa ndani ya hii ndoa na ukapata mtoto nje. Wewe ndiye ambaye umeiharibu hii ndoa. Basi baada ya hapo Benita akatoa zake mabegi kwa ajili ya kusepa. Hatujui Izuna ameenda wapi, na hata huyu Benita hatujui pia anaelekea wapi. Akamwita Iko ili aweze kumsaidia kubeba mabegi, lakini Iko akawa anaimba tu na kucheza. Ila mchizi bwana. Hapa tunamwona Izuna akiwa zake mtaani akiulizia ulizia kwa baadhi ya watu ili kuweza kupatiwa kazi. Hapa anaongea kwa kustaki staki. Mchizi anamwambia ongea faster na kikao aisee. Izuna akamwambia natafuta kazi ya upishi maeneo ya hapa. Mchizi akawa hamuelewi elewi vile, akaamua kusepa zake. Sasa Iko bwana akamfuata mchizi ndani na kumkuta akiwa anapiga zake pombe. Akajiongelesha ongelesha pale, akaanza kusema unajua nini bosi, mimi nilikuwa nikimwambia Izuna za mwizi ni 40 lakini hakunisikia. Mchizi akashtuka. Kwa hiyo unajua kila kitu kuhusu hili jambo? Iko akala bonge moja la kofi kisha akamtimua kazi. Iko katoka nje anaanza kulia. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, mbona kanitimua sasa? Da, ila mchizi ana vituko sana. Kumbe sasa Benita alienda kwa rafiki yake, akawa anaelezea sifa za Izuna kwa besti yake. Yaani huyo mkaka yuko vizuri hatari, alafu anajua kuitumia vizuri AK47. Rafiki yake mwanzoni alikuwa akimlaumu Benita, ila mwishoni akasema ila ni kweli ni kazi sana kumvumilia mwanaume wa namna hiyo. Benita hapa anasema yani ni lazima nimtafute Izuna, sitaweza kuishi bila yeye. Sasa hapa tunamwona Izuna akizunguka zunguka kwenye majumba ya watu akitafuta kazi. Basi huyu alikuwa anamuulizia kazi hapa akasema ngoja nikakuitie wenyewe. Ile kwenda kumuita muhusika, kumbe ni Benita bwana. Wakashangaana sana, kila mmoja akamshangaa mwenzake. Basi Benita akamkaribisha na akamwelezea mambo yote aliyokuwa akifanyiwa na mume wake, hususan upande wa kuchiti na kuwa na mtoto wa nje. Izuna alisikitika sana. Basi bwana Benita akaongea na Izuna kwa usiriasi zaidi juu ya kuanzisha naye mahusiano na pia kuja kuoana baadaye. Wakakubaliana vizuri tu. Izuna akaanza kutoa masharti yake sasa. Msikize anachosema. Yaani Benita, nikikuoa nyumbani kwangu sitaki kumuona mlinzi, mpishi wala dereva. Tutaishi sisi wawili tu nyumba nzima. Mchizi ana wasiwasi sana, ila kuna msemo unasema wasiwasi ndio akili. Mpenzi mtazamaji, umejifunza nini kupitia movie yetu? Tuwekee komenti yako ili tujue, na kama umeenjoy recap yetu, bonyeza basi alama ya kulike, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata recap zetu. Hii ni Mentalix Recaps, ulikuwa na mimi mchizi wako Aiko. See you next time.